Hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Mekoni. Tujifunze na tuongeze ujuzi wa mapishi. Mekoni hii leo mtazamaji, tunaendelea kujifunza kuhusiana na namna nzuri ya kuandaa vyakula vya watoto kuanzia miezi 6 pale mtoto anapoanza kula mpaka miaka 5. Leo tumeongeza kidogo. Hapo nyuma tulijifunza kuanzia miezi 6 mpaka miaka 3. Ila leo hii tutaangalia vyakula kuanzia mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 5. Bado tupo na mpishi wetu ambaye yeye ni afisa lishe, anaitwa Frida Moleli. Atakuja hapa utamuona na pia atatuambia leo ametuandalia vyakula vya namna gani. Tukiachana na hiyo mtazamaji, baada ya kupika vyakula tutaenda kupata elimu kuhusiana na namna nzuri ya kufanya ukiwa kama mlezi au mzazi ili kumfanya mtoto wako aweze kupenda kula chakula ambacho unakuwa umemwandalia. Mimi naitwa Godliver Yanga, tuwe sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na sasa mtazamaji, nikukutanishe na mpishi wetu ambaye anaenda kutupikia. Kwanza Frida, unatupikia nini leo?
Leo tumeandaa vitu vingi kwa ajili ya watoto. Tutakuwa na vyakula mbalimbali kwa ajili ya watoto kama ulivyoongea, kuanzia miezi 6 hadi miaka 5 hivi ni vyakula ambavyo watoto wanaweza kula. Lakini tutaandaa mlo wa asubuhi, tutaandaa susa mbili pamoja na milo mikubwa miwili.
Mchana na usiku.
Tutakuwa na milo minne leo. Vyakula hivi vyote ni vya Kitanzania na vinapatikana hapa kwetu. Leo tutakuwa na dagaa, tutakuwa na njugu mawe, tuna vitu vingi kwa ajili yenu. Asante sana, na leo tuko tayari na milo yetu mezani, ambavyo hivi ni vitu ambavyo tutavitumia kwa ajili ya kuandaa mlo wetu wa asubuhi. Kwanza kabisa tuna njugu mawe kavu kama mnavyoziona. Njugu mawe hizi zina protein na madini mengi ya chuma muhimu kwa ajili ya mtoto. Tutazichemsha vizuri, baada ya kuiva tutazichanganya pamoja na bogalishe. Lakini pia tuna mafuta mazuri kabisa, ni siagi ya maziwa samli, lakini pia tuna maziwa yetu. Hii ni plain yogurt au mtindi, lakini pia tuna unga wa beetroot. Hii ni mboga mboga au kiazi damu ambacho hichi tutakitumia kukiongeza kwenye mlo wetu baada ya mlo wetu kuwa tayari. Kwa hiyo tuende pamoja tuanze kupika. Tunaanza hapa kupika chakula chetu na tutakadiria mlo wa mtoto mmoja. Hatutatengeneza njugu mawe nyingi kwa sababu ni chakula cha mara moja. Na kikubwa ambacho tunatakiwa tuwe tunazingatia kama wazazi ni usafi wa chakula pamoja na kuhakikisha kwamba tunatumia vitu ambavyo tayari vimechambuliwa vizuri. Kwa hiyo tutaweka njugu mawe zetu kwenye sufuria, tutaongeza maji kwa ajili ya kuchemsha na tutazichemsha njugu mawe zetu. Baada ya kuiva tutaongeza bogalishe. Utawasha jiko lako vizuri kuhakikisha limewaka kwa moto ambao ni mzuri. Utabandika njugu mawe zako. Tutafunikia sufuria letu vizuri na kuacha sasa njugu mawe zetu zichemkie. Kama mlivyoona tumeshabandika njugu mawe zetu na sasa hivi tunaandaa bogalishe letu kwa ajili ya kuja kuchanganyia kwenye njugu mawe zikishaiva. Bogalishe hii ni mboga mboga, lakini pia ni mboga mboga ambayo ina wanga, lakini pia ina wingi wa vitamini A ambayo inasaidia ukuaji wa watoto, lakini pia bogalishe hili linatusaidia ili tuweze kupata vitamini A kwa ajili ya macho. Na lina mapishi mbalimbali. Kadri tutakavyokuwa tukitengeneza vipindi vyetu tutakuwa tukiweza kuona jinsi ambavyo unaweza ukamwandalia mtoto wako bogalishe. Wazazi wengi wanasema kwamba watoto wao hawapendi kula bogalishe, lakini nahisi ni kutokana na namna ambavyo wanaliandaa kwa mazoea. Ni vizuri kuwa unajifunza mara nyingi namna ya kuweza kuandaa kitu kimoja kwa namna tofauti tofauti ambayo itakusaidia kuweza Kumpatia mtoto wako ladha tofauti na akaliona akalipata boga lishe, lakini likiwa na ladha tofauti tofauti. Kama leo jinsi ambavyo tutalichanganya boga lishe, njugu mawe, unga wa beetroot, full cream ambayo ni mtindi, na litakuwa ni tamu sana. Uji wake utakuwa mtamu sana na mzuri. Na kama mnavyojua kuna faida nyingi za kutumia beetroot. Ukiacha kwamba watu wengi wanalijua kwamba beetroot linaongeza damu, lakini pia beetroot linasaidia kuboost energy, inasaidia kuongeza nguvu, lakini lina madini mengi ya chuma ambayo yanasaidia kuongeza damu, lakini pia linasaidia kwenye mifupa. Kwa hiyo ni vizuri mtoto akiwa analipata walau mara 2 hadi 3 kwa wiki. Bado tupo kwenye mlo wetu wa asubuhi kwa ajili ya watoto wetu, na hapa tulikuwa tumebandika njugu mawe zetu, na sasa njugu mawe zetu zimeshaiva. Tunaongeza boga lishe katika njugu mawe na tunaacha hadi hizi boga lishe zitakapoiva. Baada ya boga lishe zetu hizi kuiva, ndipo tutaweka samli pamoja na karoti. Mlo wetu upo tayari kama mnavyouona, ulikuwa ni mlo wa njugu mawe pamoja na boga lishe. Na sasa hivi tunaenda kuongeza siagi yetu ya maziwa. Tutaweka vijiko viwili tu. Kama ninavyopenda kusisitiza kwamba utumiaji wa mafuta ni lazima mafuta yatumike kidogo, kwa sababu mafuta yanahitajika kwa kiasi kidogo sana mwilini. Ni muhimu lakini yanahitajika kwa kiasi kidogo. Kama tunavyoona, baada ya kuweka mafuta, siagi yetu ya maziwa, mlo wetu umeanza kubadilika na kuwa wa kuvutia na umeanza kuwa mzito. Kwa hiyo hapa tutahamishia chakula chetu kwenye blender kwa ajili ya kusaga au kwenye bakuli kwa ajili ya kuponda ponda. Tunafikia kwenye hitimisho la mlo wetu wa asubuhi, ambao mlo wetu tulikuwa tumeuandaa kwa kutumia njugu mawe pamoja na boga lishe. Tunaenda kuvihamishia vitu vyetu kwenye jagi letu la blender, tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kusaga kwa ajili ya mtoto wetu. Njugu mawe ni nzuri sana kwa watoto kwa sababu zina nyuzinyuzi nyingi, lakini pia ukiacha kwamba zina nyuzinyuzi nyingi, njugu mawe zina wingi wa protein, ambao protini ni nzuri kwa watoto kwa sababu watoto wanakua, na kazi kubwa ya protein ni kumsaidia mtoto aweze kukua, kujenga mwili. Kwa hiyo hapa tutaongeza full cream yetu, tutaweka hata vijiko viwili au vitatu kuendana na mlo wako. Lakini pia tuna unga mzuri wa beetroot ambao unga huu tutauweka nusu kijiko tu, ambao nusu kijiko ni sawa na beetroot 2 hadi 3. Na beetroot kama nilivyowaambia toka mwanzoni, beetroot hii ni kiazi damu. Kama tunavyokiona ni kiazi damu na kimebadili kabisa rangi ya kila kitu humu ndani. Kwa hiyo twende pamoja tukasage mlo wetu tuweze kupata uji mzuri kwa ajili ya mtoto. Huu ni mlo wetu wa asubuhi. Tunaenda kusaga mlo wetu wa asubuhi. Hiki ni chakula kizuri kabisa kwa ajili ya mtoto wetu. Chakula hichi kina njugu mawe, boga lishe, samli, full cream pamoja na unga wa beetroot. Na tumefikia hitimisho kwenye chakula chetu cha asubuhi. Chakula hichi kilikuwa na njugu mawe, boga lishe, samli, full cream pamoja na unga wa beetroot.
Mlo wetu ni mtamu sana na unasaidia kuongeza kilo, unamsaidia mtoto aweze kupata virutubisho, lakini pia aweze kupata nguvu ya kuweza kucheza vizuri. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuonja pamoja. Na napenda kuwasisitiza chakula cha mtoto, ukiandaa chakula cha mtoto ni lazima kiwe kizito. Kiwe ni kilaini lakini kiwe kizito. Watu wengi huzania kwamba kuandaa chakula kilaini cha mtoto ni lazima kiwe na majimaji. Hapana. Chakula cha mtoto kiwe kizito na kiwe hakijaongezwa maji wakati wa kusaga. Kiongezwe vitu ambavyo vina virutubisho kama maziwa, nazi, madafu au nazi yenyewe. Karibuni sana muweze kuonja.
Uandaaji na upikaji wa chakula cha mtoto kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 pale mtoto ambapo anaanza kula. Na katika wakati huu wa pili au kipindi hichi cha pili cha kipindi chetu cha Mekoni, tutapata elimu sahihi ya namna nzuri ya kumfanya mtoto wako aweze kupenda kula na katika malezi na makuzi ya mtoto, hususan kwenye swala zima la chakula. Nipo na mgeni wetu ambaye ni mpishi na pia ni afisa lishe ambaye ametupitisha katika kupika chakula chetu cha leo, na pia tutakuwa naye katika kupata hiyo elimu sahihi ya namna ya kumkuza mtoto kupitia chakula. Karibu sana Frida.
Asante sana.
Sasa tumepika chakula, kimeiva, ni wakati wa mtoto kula. Ni nini ambacho mzazi au mlezi anatakiwa afanye ili kuhakikisha mtoto wake anapenda kula?
Okay. Na kwenye watoto wengi wamekuwa na tatizo la kukataa kula, na watoto wengi wamekuwa na hili tatizo na limekuwa ni malalamiko kwa wazazi wengi kwa watoto kukataa kula au kutokupenda kula au kupunguza ile kasi ya ulaji. Na watoto kukataa kula kwanza ni jambo la kawaida na huwa linatokea kwa watoto na linakuwa linasababishwa na mambo makubwa matatu, ambayo kuna sababu za kimaumbile, sababu za kiafya pamoja na kisaikolojia. Tutapitia sababu tofauti tofauti. Tutaanza na sababu za kimaumbile. Kuna swala la meno. Watoto wengi wamekuwa wakianza kuota meno, fizi zinavimba, wanakuwa wanapata maumivu kwenye mdomo ambayo yanapelekea mtoto kutokupenda kula. Lakini pia kuna sababu za ukuaji. Kuna steji za ukuaji ambazo mtoto huwa anakuwa anapita, ambazo katika zile steji za ukuaji pia zinamfanya mtoto pia asiweze kupenda kula. Lakini pia kuna sababu za kiafya kama magonjwa, watoto wakiwa wanaumwa mafua, homa ikiwa kali, magonjwa ya tumbo huwa yanapelekea pia watoto kutokupenda kula. Lakini pia kuna vidonda vya mdomoni. Kuna baadhi ya watoto huwa wanapata shida, wanakuwa wanachubuka mdomo au wanakuwa wanapata kitu kinaitwa oral candidiasis ambayo ni ugonjwa wa mdomo ambao kwa watoto mara nyingi huwa inakuwa ni kawaida, lakini ikizidi huwa inahitaji matibabu. Lakini pia kuna matatizo ya tumbo, kuharisha, labda mtoto amekunywa maji machafu au amekula vitu ambavyo ni vichafu vikampelekea kuharisha au kutapika, ambayo inakuwa inampelekea mtoto apoteze ile hamu ya kula. Lakini pia kuna upungufu wa madini, tunakuta watoto wanakuwa na upungufu wa madini chuma au vitamin ambao vinapelekea wakati mwingine kuwa na upungufu wa damu ambao unawapelekea pia wasiweze kupenda kula. Lakini pia kuna sababu za kisaikolojia. Watu wengi watashangaa inakuwaje sababu za kisaikolojia kwa watoto.
Na mimi nataka kuuliza hapo kwamba mtoto hali hiyo tuelezee vizuri.
Okay. Watoto pia huwa wanapata mawazo, saikolojia yao inaharibika kwa namna moja au nyingine. Tutajaribu kupitia sababu, kuna mabadiliko ya mazingira. Saa nyingine mtoto mnaweza mkawa mlikuwa mnaishi labda Dar es Salaam mkahamia Dodoma, au Dodoma mkahamia Arusha. Ile tu kubadilisha mazingira, yale mazingira ambayo ni mapya, mtoto anakuwa anashangaa. Au mlikuwa mnakaa nyumba fulani mkahamia nyumba nyingine. Ile pia inampa mtoto wasiwasi ambayo inakuwa inamuathiri kisaikolojia. Lakini pia kuna msongo wa mawazo, mtoto anaweza akawa anaona ugomvi maybe kati ya baba na mama au Au mambo mengine ambayo yanakuwa yanamuathiri, yanampa mawazo ambayo yanaweza akawa yanampelekea pia akatae kula. Lakini pia kuna matatizo ya kiuchumi, kuna baadhi ya familia wanakuwa wanapitia matatizo ya kiuchumi, ile pia inakuwa inampelekea mtoto kuathirika kisaikolojia.
Sasa hapo kwenye matatizo ya kiuchumi hapo mtoto anafahamuje kwamba hapa wazazi wangu wanapitia matatizo ya kiuchumi?
Ile tu hali kwamba mtoto anakuwa anaweza anafahamu, watoto huwa wanafahamu matatizo ya kiuchumi, unakuta hata ile provision ya chakula inakuwa ni ndogo, hawawezi kuafford kununua chakula. Kule tu kushindwa kuafford kununua chakula na chakula kikawa ni kidogo, ile pia inampelekea mtoto kuweza kumwathiri.
Hapo tumeona sababu hizo kuu ikiwa kisaikolojia, kiafya na kimaumbile. Je, kuna sababu nyinginezo ambazo zinaweza kupelekea mtoto akatae chakula?
Kuna mfano, kuna tabia za wazazi kuwapa watoto vitafunwa, mfano biskuti kabla ya chakula. Lakini pia ukiacha vitafunwa, kuna wazazi wanawapa watoto pia juisi, labda hizi za kemikali au juisi za dukani au hata kama za kutengeneza ambazo zimechujwa zile nyepesi, ambazo watoto wakinywa zile wanakunywa nyingi, ina maana zinapelekea kujaza tumbo. Tumbo likiwa limejaa hataweza kula vizuri. Kwa hiyo ile inampelekea mtoto kupoteza ile hamu yake ya kula. Au kupewa pia vyakula ambavyo vina sukari nyingi, huwa pia vinasababisha mtoto kutokupenda kula.
Kupitia hizo sababu, nini kifanyike ili kwa mzazi au mlezi aweze kumsaidia mtoto wake aweze kupenda kula chakula chochote ambacho kimeandaliwa kitakachomsaidia kiafya?
Kwanza tukianza na sababu za kimaumbile ambao tumeona kuna kuota meno pamoja na mabadiliko ya ukuaji. Kwanza mzazi atambue mtoto wake yupo katika hatua gani ya ukuaji, lakini pia amfanyie uchunguzi kuangalia, je, mtoto anaota meno? Na endapo anaota meno, basi mtoto asipewe vile vitu ambavyo ni vichachu au vigumu sana. Apewe vitu ambavyo ni vilaini na ambavyo vimepoa ili asiweze kupata yale maumivu. Kwa sababu endapo kama atakuwa na mchubuko wowote mdomoni au fizi zake zimevimba na akala kile kitu kikazidi kumuumiza, mtoto hatojua kwamba meno ndo yanayomsababisha aumwe. Yeye atahisi kwamba kile chakula anachopewa ndo kinachomzidishia maumivu. Kwa hiyo itamfanya achukie chakula. Lakini pia tukija kwenye sababu za kiafya kama magonjwa, vidonda vya mdomoni pamoja na matatizo ya tumbo, hii ni vizuri mtoto akapelekwa hospitali kutibiwa na baada ya kupona basi akawa anaendelea na chakula. Tukiangalia kwenye sababu za kiafya ambao tumeona kuna magonjwa kama magonjwa ya tumbo, lakini pia tumeona kuna matatizo ya tumbo, vidonda vya mdomoni. Hivi ni vizuri mtoto akatibiwa, na wakati ambapo mtoto atakuwa anatibiwa basi apewe vyakula ambavyo vinaendelea kumsaidia kuweza kuongeza hamu ya kula kama matunda pamoja na mboga mboga. Lakini pia kuna sababu za kisaikolojia ambazo tuliziona kama mabadiliko ya mazingira, msongo wa mawazo pamoja na matatizo ya kiuchumi. Kwenye mabadiliko ya mazingira ni vizuri kuenda na mtoto taratibu ili aweze kuzoea mazingira ambayo mmehamia, au kama ni binti wa kazi ambaye ni mgeni, mkaenda naye taratibu na mkaweza kumfundisha namna sahihi au nzuri ya kuweza kuendelea kumlisha mtoto. Pamoja na ishu za msongo wa mawazo, ni vizuri mzazi ukawa karibu na mtoto kujua anapitia changamoto gani, au mchana ulivyokuwa umemwacha na dada alipitia changamoto gani, kuweza kumfanyia na uchunguzi, kuwa karibu naye. Wazazi wengi, watoto wengi wanakosa upendo. Wazazi wengi tumekuwa busy, tunakosa muda wa kuwa karibu na watoto. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kuwa karibu na watoto, kuweza kuwapa muda, kuwa karibu nao, kuwakumbatia, kulala nao, kuwapa muda, kuwasikiliza, kuwachunguza, ile inarudisha ile hali ya mtoto ya kawaida. Lakini pia kwenye ishu ya chakula, kujitahidi mtoto kumpatia vyakula tofauti tofauti na vyakula vilaini na vyakula vya kuvutia. Hii itamfanya mtoto aweze kurudisha hamu ya kula. Kwa mfano, watoto wengine wanakuwa wanakataa kula kwa sababu wanapewa vyakula vya aina moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Uji ni ule ule ambao mtoto atakuwa amepikiwa kuanzia asubuhi, mchana, jioni na usiku. Kwa hiyo kumpa pia mtoto aina tofauti tofauti ya vyakula kama mlipoona kwenye vipindi vilivyopita tulivyoweza kuandaa chakula kuanzia cha asubuhi, saa 4 mchana, saa 10 na usiku. Kwa hiyo vile vyakula vilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo mtoto kama atakula ladha ya chungwa asubuhi, Mchana akapata ladha ya parachichi, baadaye akapata mlenda, baadaye akapata sijui ilikuwa parachichi au nini, baadaye usiku akala oats. Yaani mtoto amepata vyakula ambavyo ni tofauti tofauti, ambavyo kwenye vyakula tofauti tofauti kote huko anapata virutubisho pia tofauti tofauti. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kutengeneza kinga yake ya mwili, ambao kinga yake ya mwili ikiwa vizuri, hata seli zake zitakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo atakuwa anapata ile hamu ya kuendelea kupenda kula. Lakini pia wakati huu mtoto anapokuwa anakataa kula, sio vizuri kumlazimisha mtoto kula. Kama endapo mtoto atakuwa hataki kula, basi ni vizuri ukampa muda. Ukampa muda kidogo, kama ni akalala au akacheza. Hii itamsaidia pia kuweza kuongeza hamu ya kula. Na endapo mtoto atakuwa anakataa kabisa, basi sio vibaya ukiwa unamlisha vijiko viwili, baada ya lisaa moja ukampa tena viwili tena, baada ya lisaa ukampa viwili, ukawa unamlisha taratibu taratibu mpaka ule muda ambapo hamu yake itakuwa imerudi. Lakini pia endapo mtoto atakuwa na tatizo la kukataa kula, ni vizuri pia kumwanzishia virutubisho. Kuna virutubisho ambavyo vinasaidia kuweza kuongeza hamu ya kula, ambavyo vimetengenezwa na vitamin, vimetengenezwa na matunda pamoja na mboga mboga, ambapo kwenye mboga mboga na vitamin ndipo ambapo mtoto anapata virutubisho vile muhimu. Na kama mlivyoona kwenye vipindi vilivyopita ambavyo tulikuwa tukiandaa chakula, vyakula vyetu karibia vyote tuliviandaa kwa kutumia matunda na mboga mboga, na tulijitahidi kutumia sukari ambazo ni natural kutoka kwenye matunda pamoja na tende ambazo zinapatikana hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo pia tukipunguza matumizi ya sukari za viwandani na tukaanza kutumia sukari ambazo zinapatikana kwenye matunda kama maembe matamu au ndizi tamu, hii pia inasaidia kuweza kuongeza ile hamu ya kula. Lakini pia wakati ambapo unakuwa unahangaika na kuhakikisha kama mtoto wako anarudisha ile hamu ya kula au kula vizuri, ni muhimu kumnunulia vitu vya kuchezea, midoli, toys, magari, ili ule wakati ambapo mtoto atakuwa anakula ukamkabidhi vile vitu akawa anachezea huku wewe ukiwa unaendelea kumlisha. Lakini pia tuna discourage, tunakataa sana hii tabia ya mzazi kumshika mtoto muda wa kula. Sio vizuri kumkumbatia mtoto muda wa kula. Ni vizuri mtoto akae chini. Tunaamini kwamba mtoto wa miezi 6 anapoanza kula ni mtoto ambaye tayari anakuwa anakaa, endapo hatakuwa na matatizo mengine. Kwa mtoto ambaye ana afya nzuri na hana shida yoyote, atamweka chini. Baada ya kumweka chini, mpe vitu vya kuchezea ndipo uanze kumlisha. Usimshike mtoto muda wa kula. Kwanza unambana tumbo lake linakuwa halipo huru kuingiza chakula, lakini pia unakuwa ni kama unakuwa unamnyima yeye kufanya shughuli zake nyingine. Watoto pia wana shughuli zao, wanataka ashike hiki, ashike hiki, atambae, aende wapi. Kwa hiyo kile kitendo cha kumshika asifanye zile shughuli zake zinamfanya yeye ahisi kwamba kula ni utumwa. Hapana, mweke chini, mpe vitu vya kuchezea. Huwezi kumnunulia toys, ni gharama kubwa. Chukua hata sufuria na kijiko, mpe agonge gonge au anacheza awe bize, huku wewe ukiwa unamlisha. Na utahakikisha kwamba umemlisha chakula chako na kitaisha chote, tofauti na ukiwa umemshika mtoto muda wa kula.
Na mtazamaji wa kipindi cha Mekoni, mpaka hapo kwa siku hii ya leo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Mekoni darasa la mapishi. Nami nimejifunza mengi. Tukutane siku na wakati mwingine, muda na saa kama hii, kila Jumapili saa 8 kamili mchana na marudio kila Jumatano saa 6:30 mchana. Mimi naitwa Godliver Yanga, kwaheri kwa sasa.